Mstahiki Meya Manispaa, mkurugenzi, niwashukuru sana kwa kunialika kama mgeni rasmi kwenye hafla hii fupi ya kukabidhiwa madarasa haya 157 ambayo yamejengwa kwa ule mwongozo uliotolewa na Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na sisi kiukweli kama Temeke tunafarijika sana kwa sababu nakumbuka tulivyofika mwezi wa sita, wa saba ule wa nane tulikuwa tunajadiliana sasa tunakwenda vipi kukabiliana na changamoto ya wanafunzi ni wengi, vyumba vya madarasa ni changamoto, wanafunzi wanajazana kwenye vyumba vya madarasa. Lakini kwa kile busara, hekima za mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha hizi tumeweza kujenga madarasa 157 mapya kwenye shule 24 na shule mpya moja ambayo nadhani ndio hii ya Dovya. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa vijana, kwa sababu hili la madarasa linakwenda kugusa vijana ambao ndio taifa la leo na la kesho. Lakini pia kwa upendo wake kwa wazazi, kwa sababu amesikia kilio cha wazazi, wanafunzi wanateseka, wengine hawapati nafasi ya kuingia shuleni, ama wakiingia shuleni madarasa yamejaa, hayatoshi, hawasomi vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa sisi fedha bilioni 3.14 ili kuweza kutokomeza kabisa changamoto ya wanafunzi kuto kupata nafasi wakiingia kidato cha kwanza kwa mwaka huu 2022. Lakini katika mantiki hiyo hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana manispaa yetu mkiongozwa na mkurugenzi, lakini pia waheshimiwa madiwani mkiongozwa na mstahiki meya kwa namna ambavyo mmeweza kusimamia vizuri sana zoezi hili. Najua pressure ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Mkurugenzi hapa shahidi, usiku wa manane tunatumiana message. Hey, jamani halmashauri wamefika hapa, wamefika hapa, wamefika hapa. Kwetu vipi? Lakini nadhani kwa Dar es Salaam sijaona bado wamekabidhi madarasa. Hamna mstahiki meya. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi na timu yako kwa kuonesha mfano mzuri ndani ya mkoa wetu. Na ina imani kwa kile ambacho mstahiki meya amekisema na kile hata mimi ambacho nilikitamani kwamba tuwe na Temeke ya heshima, Temeke ya mfano. Na heshima ndio inajengwa kwa kipimo cha kazi na utekelezaji wa maelekezo tunaopewa na viongozi wetu wakuu. Lakini pia Temeke ambayo ina kasi ya ajabu ndio hii. Lakini hii kasi isingepatikana tusingekuwa tunashirikiana. Kwa hiyo kasi ya ujenzi wa madarasa haya ni kipimo cha jinsi gani kama viongozi tunaheshimiana, tunashirikishana, tunasaidiana kufikisha malengo ambayo tumewekewa na viongozi wetu. Kwa hiyo mkurugenzi, hongera sana, na naomba nikupigie makofi ya nguvu. Wananchi wote tumpigie makofi mkurugenzi kwa jambo kubwa zito ambalo ameweza kulifanikisha. Nadhani na wewe unaweza kuwa ndio ulikuwa mtihani wako mkubwa kati ya mingi ambao umeikuta hapa Temeke. Na mimi na imani huko tunakuelekea, wanasema kule Zanzibar wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo mengi tutayaona zaidi. Na mimi nikwambie tu mstahiki meya, nyinyi kokote mtakaponihitaji mimi nitakuwepo, nitafika. Ukihitaji kamati ya ulinzi na tutafika wote. Taasisi mkihitaji tutafika nazo. Popote mtakapotuhitaji tuiteni tuje. Na tutafurahi zaidi kuzindua zindua. Yaani ikiwezekana kila wiki kuwe kuna kitu cha kuzindua. Leo tumezindua hichi, vyoo tukazindue vyoo kwenye mashule. Yaani tuzindue zindue tu, yaani watu waone kwamba kweli ile kauli ya Mheshimiwa Rais KAZIIENDELEE, kwamba kazi inaendelea kweli kweli kwa vitendo katika manispaa yetu ya Temeke. Temeke oye! Tuzindue mpaka tuzindue, ikasema izinduke. Yaani mpaka kuzindua kwenyewe ikashangae. Manake haya ndio matarajio ya wananchi, lakini pia haya ndio matarajio ya Mheshimiwa Rais. Nyinyi mmeona Mheshimiwa Rais amekaa kwenye madaraka miezi 9, lakini haipiti wiki hajapiga tukio. Tena ni matukio yale mazito yanayogusa maendeleo ya wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo na sisi kama viongozi katika ngazi ya wilaya na ngazi ya manispaa lazima tuendeleze moyo huo huo na tuige mfano huo kwa vitendo. Kwa hiyo mstahiki meya, Mimi nafurahi kuona kwamba mna mipango mikubwa mikubwa, na mimi nasema, nawaambiaga watu, unajua kwa ukanda wa kusini Temeke ndio kama New York. Yani ndio sehemu watu wa Mtwara, Lindi wakitaka kuijua Tanzania wanaitafutia Mbagala. Au sio? Wakitaka kula starehe wanakula starehe wapi? Mbagala. Wakitoka kulima korosho, wakipata hela za korosho wanakuja kuzisimalizia wapi? Kwa hiyo hilo lilosema la kujenga hoteli, stendi, yani ni sahihi na mtapata hela kweli kweli. Na mtaweza kupata hela nyingi na kufanya miradi mingi zaidi. CCM oye. Temeke oye. Sasa
Halmashauri imefanikiwa kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa madarasa ndani ya muda uliowekwa na serikali. Aidha, halmashauri imepata madarasa yanayotosheleza kwa wanafunzi wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2022. Na ndugu mgeni rasmi, hapa naomba niweke mkazo, kusiwepo na watoto ambao wanabaki nyumbani eti kwa sababu hawana sare. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, mama yetu Ummy Mwalimu, ameweka msisitizo katika hili. Sisi watendaji ni kulitekeleza na kuwaasa wazazi, mtoto asibaki. Wanafunzi wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwaka huu wasibaki nyumbani. Nikiwa mkurugenzi wenu, ninawaomba sana wazazi, watoto wasibaki nyumbani kwa sababu ya aina yoyote ile. Mheshimiwa Rais ametutendea makubwa, tumuunge mkono. Ndugu mgeni rasmi, katika ujenzi huu kulikuwepo na changamoto kubwa ya uhaba wa mchanga, hasa kipindi cha mvua. Changamoto hii ilisababisha kukwama kwa ujenzi kwa siku kadhaa. Pia mchakato wa upatikanaji wa kibali cha kubomoa madarasa kama nilivyoeleza hapo awali ulichelewesha kuanza ujenzi wa madarasa 7. Baadhi ya wazabuni kuchelewesha vifaa na mafundi kutofika saiti kwa wakati. Changamoto hizi zilitatuliwa kwa kufanya ufuatiliaji wa karibu. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nipende kutoa shukurani. Kwanza kabisa, shukrani za kipekee zimfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuipa kipaumbele sekta ya elimu na kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 3.14 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Pili, tunamshukuru Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu na viongozi wengine akiwemo Katibu Mkuu wa Wizara kwa ushauri na ukaguzi wa mradi kipindi hicho chote cha utekelezaji wa mradi huu. Na tatu, tunaushukuru uongozi wa ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Amos Makalla na Katibu Tawala ndugu Hassan Rugwa kwa kuwa nasi katika kipindi chote cha ujenzi kwa kutoa ushauri, kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara. Na pia tunawashukuru waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya pamoja na naibu meya, viongozi wote wa ngazi ya wilaya kwa ufuatiliaji wa karibu wakati wa ujenzi. Aidha, tunawashukuru wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hususani katika ujenzi wa miundombinu ya shule.